Sasa hivi nilikuwa naomba wanisaidie sana sana, kwa sababu nikikaa tena nitadumaa, nitakuwa chini hapo hapo, sababu mikono yangu isiwezi kushika hata kijiko.
Na TB imeshakuwa sugu kwake, dawa amemeza lakini hapati nafuu.
Tukashangaa kwa nini sipati nafuu hii miguu, nikasimama kama watu wengine, na hii mikono hii vidole vikashika kama watu wengine.
Habari.
Nzuri.
Watazamaji wanataka kukufahamu, unaitwa nani na unakaa mtaa gani?
Naitwa Hasani Shabani Bangaya, nakaa mtaa Mrokoto. Kinachonisibu ni kuunguliwa na nyumba.
Ndio.
Tatizo hilo la nyumba, namna hapo kama mchana mchana mimi niko hapa nyumbani kwa nje naongea na mtu. Sababu mimi mwenyewe hapa nimemafu sasa hivi wa mikono na miguu. Sasa shemeji yangu akawa anataka kutoka. Alipokuwa anataka kutoka pale, akamwambia shemeji, leo na mimi nataka wanipeleke kaangalie video. Akasema hamna shida. Niliendelea kuongea pale na mjomba wangu Shaka pale, tunapiga story. Shemeji yangu akawa ameondoka kwenye kazi zake. Ila baadaye msichana wa ndani alikuwa ametoka kuchukua maemezi, akaja akanikuta pale. Nilivyomuona pale, kuna mwingine baba mmoja alikuwa anapiga maharage pale. Kaambia njoo niingize ndani kaangalie video. Akawa ameniingiza ndani. Kufika pale nikamwambia niwekee video, akaniambia umeme haupo. Nikaa nimekaa pale kama nichemshia maziwa. Sasa pale wamenipa maziwa, nimekunywa mara moja, nikasema mbona ya moto, ngoja nisubirie. Hapo hapo nilipokuwa nasubiria, alikuwepo mtoto mdogo hivi. Nikamwambia, we Shabani, nenda kule ninapolala mimi chumbani kwangu, niletee simu. Yule mtoto akakataa kama nifuatia simu. Aliponifuatia simu, nikaangalia simu, nikaibonyeza, nikaona moto haijajaa, nikaa nimeiweka pembeni yangu pale pale. Ila hivyo nikabidhi simu, yule mtoto alishaingia chumbani. Kama ni karibia kama sekunde kama 30 hivi, mtoto akaanza kumuita yule mfanyakazi, dada njoo uone. Si tukajua ni yale matani yake yule mtoto. Anakarudia, we dada njoo uone. Sasa mimi sababu nilikuwa mbele ya nani, nimekaribia na mlango wa chumbani, nikachungulia, kama we dada njoo, kweli ni moto. Yule dada kufika pale kweli moto ukawa umeshashika. Hapo hapo sasa mimi mwenyewe sababu siwezi kukimbia, nikajishusha pale kwenye makochi, nikakaa chini nijivute. Kujivuta nikashindwa. Kaambia wewe dada, wewe cha kufanya nivute mimi. Sasa hapo moto umeshafika kwenye singboard. Yule dada akaanza kunivuta. Sasa kinivuta inabidi niachie tena, na yule mtoto ameng'ang'ania tena ndani, inabidi namfuate na yule mtoto. Yule mtoto naye akaenda kamtoa wako. Yule dada ndio akaendelea kupambana na mimi, akapambana, akanivuta, akanivuta kweli. Mimi sikusikiza maumivu yoyote, sababu yale maumivu yanazidi moto. Yule binti kweli alinivuta kanipeleka mbali. Ndio hapo hapo moto ndio ananitoa tu, ndio ukashika tena na pale nilipokuwa nimekaa sebuleni. Sasa pale pakawa watu hawapo. Baadaye ndio gari lilipita, mimi sababu ameshanitoa nje, nikapiga kelele, kama nyie dereva mpigeni mwenye nyumba hii mimi naungua. Sasa wale majani wa pembeni ndio wakawa wamesikia hivi, ndio wakawa wamefika pale. Kwa sababu mpaka hapo hamna chochote walichookoa, bali mimi waliniokoa na yule mtoto.
Una tatizo la miguu pamoja na mikono kutofanya kazi, lakini zamani ulikuwa unafanya kazi?
Zamani nilikuwa nafanya kazi vizuri.
Sawa, tuelezee kiundani zaidi, ilikuwa kuwaje mpaka ukawa hivi?
Kiundani zaidi mimi nilienda katika kunipimisha ugonjwa wangu Rulenge hospitali, nikagundulika nikawa na TB. Nilipokuwa na TB
Ilikuwa ni mwaka gani ulipogundulika ukiwa na TB?
2014. Sasa ndugu yangu sababu ya kunisaidia vizuri, nikae karibu yake, akanitoa Rulenge akawa amenisogeza mbele yake.
Na muda huo unakwenda kupima TB ulikuwa unakaa wapi?
Nilianzia Rulenge alafu baadaye alivyoniita na karudi tena hospitali ya huku nani, huku Rusumo huku.
Sawa, Rulenge ulikuwa unakaa kwa nani? Rulenge ulikuwa unakaa kwa nani?
Rulenge nilikuwa nakaa kwangu pale Mtakuja.
Ndio.
Ndio.
Na baada ya kuwa umefika Rusumo?
Rusumo ndio ndugu yangu huyu aliounguliwa na nyumba, nikaenda kuishi kwake. Ndio sasa paka sasa hivi na yeye amepata matatizo hayo, na mimi ndiye alikuwa ananisaidia. Alafu na mimi kule Rulenge niliacha familia, alikuwa ndiye ananisaidia kuangalia familia yangu kule.
Sasa ndio hivyo, na mimi matibabu yalikuwa bado yanaendelea, ndio hivyo ameshapatwa na hivyo. Sasa mpaka sasa hivi sijui itakuweje. Na mtoto kule alikuwa amemaliza la saba, mwaka anamaliza, na sasa ndio akawa ameniambia nikipata kaela nitakusaidia huyu mtoto tumpeleke shuleni. Akaambia na wewe matibabu takurudisha tena katika vipimo tuangalie kuna nini. Sasa bahati mbaya tena ametokea majanga, sijui kuja kwenda kusaidia huyo mtoto na hiyo familia, na mimi tena bado sijaanza kutembea na mikono sijaanza kushika chochote. Sijui kwa kweli haya maisha yatakwendaje.
Yaani TB ndo chanzo cha kuwa hivi?
Chanzo ni TB.
Kugundulika kuwa na ugonjwa mwingine wote?
Hapana, kwa sasa hivi ndio kwa amejiandaa tena kunirudisha kunipimisha kwenye mahospitali mengine tofauti na madogo madogo, labda nipeke kama Murugwanza, akaangalia labda kuna tatizo lingine liingia kwenye mifupa. Sasa ndio imetokea hiyo bahati mbaya kabla hajanipelekako.
Turudi nyuma kidogo. Unapitia changamoto gani hasa ukiwa katika hii hali?
Changamoto ya kuhusu
Ukiwa kwenye hii hali ya kuwa mgonjwa, huwaga unapitia changamoto zipi?
changamoto kabisa nilizonazo, yani kwa kweli mimi kutojiweza hapa nilipo. Yani hapa we mwenyewe mmeniona kipindi mama yangu huyo, mama yangu mdogo huyu kipindi ananiinua, yani anatumia nguvu zote na mimi natumia nguvu zote kabisa, yani mikono kabisa, yani vidole hivi havishiki hata kidogo, hata kujivutavuta ili nijisogeze. Ndio maana hata jana kidogo niungue, siwezi kabisa, hata hii miguu, yani miguu ilikatika kwenye magoti kabisa. Mpaka sasa yani vipimo vingepatikana watu wakanisaidia, labda wangeweza kuniendeleza, sababu ndugu yangu naona sasa hivi naye nguvu zimeisha kwa alilolipata.
Baada ya kuwa umeenda hospitali, madaktari walikuambia ufanye nini?
Mara ya kwanza walinipima, tulikuta ni huo ugonjwa, niendeleza na dawa, akaniambia wananipa chakula kizuri niongeze nguvu. Sasa ndio nikawa naendelea na dawa, nikaendelea na dawa. Baadaye siku ya mbele tena nikashtuka tena mwili umebadilika, ndio nikaugua tena. Nilikuwa nimeanza kuwa nafuu, sasa kunivunja mikono na miguu sijui vitokeaje, ugonjwa ukazidi tena.
Haukuwahi kwenda sehemu yoyote labda kwa kwenye madhehebu ya dini kanisani, labda ujue wakuombe?
Hapana, sijawahi hata siku moja. Ndio.
Mara mwisho kwenda kanisani ilikuwa lini?
Mamisho mimi kwenda kanisani ilikuwa 2013 Rwenge. Ndio.
Na huaga viongozi wa dini wanatambua kwamba una hili tatizo?
Hapana, hilo tatizo tangia nipate hilo tatizo sikurudia kwenda tena kanisani. Ndio.
Viongozi wa dini wafahamu.
Wa dini? Nilikuwa nawafahamu kama askofu, mapadri yote tulikuwa tunakutana Rwenge, sababu mimi Rwenge ndio nyumbani.
Ndio.
Masista wengi tunafahamiana. Hata wafanyakazi wote wa mission wananifahamu, wataoniona wananifahamu vizuri tu. Viongozi wapo wanaonifahamu. Sasa kama balozi wa pale ni jirani zangu, mbunge, diwani mwenyewe ananifahamu, Niyonzima yule ananifahamu vizuri, yani kwa hata namfanyaga kazi hizi za kawaida kawaida ananiita, kwa sababu hata kisikia Hasani amezidiwa anaweza kusema Hasani tena amekueje. Na watoto watatu wote ni mabinti, ndio
Ndio ni mabinti. Na wako wapi?
wako wengi na mama yao.
Mama yao anafanya nini? Anajishughulisha nini?
Mama yao ni wapo hapo tu, ni mkulima wapo hapo kutafuta tu chakula cha watoto. Yeye mwenyewe analia, anasema atawafanyaje watoto. Hata juzi alikuwa amekuja kuniangalia hapa, basi tulibidi arudishe watoto shuleni hivyo hivyo, hata wanambanaga hata hana matumizi ya kuwatolea shuleni, kama hizi michango michango, hizi hela za mtihani, kama huyo wa saba ndugu yangu ndio amejitolea tena kumpa hela mtoto akafanye mtihani. Sasa imekuwa hivi, sijui atapata nguvu tena. Mimi najua changamoto hiyo imekuwa kubwa.
Lakini nirudi nyuma kidogo. Baada ya kuwa umetoka hospitali, uliendelea na matibabu kwa muda gani?
Matibabu nilienda mpaka sasa hivi, matibabu nilikuwa naendelea.
Yani kutumia dawa.
Dawa ninazitumia, ndio dawa za TB.
Dawa za TB.
Walijaribu hata kaitaita madokta wa huko, akawa ananichoma sindano, mara waniongezee dripu, vidonge, lakini yani ndio maana hata Kashangaa kwa nini sipati nafuu hii miguu, nikasimama kama watu wengine na hii mikono hii vidole vikashika kama watu wengine. Ndio alikuwa amepanga saa aende kunipimisha. Sasa nguvu zimemuishia tena. Maana yake hata sasa hivi afadhali sasa hivi naweza hata mtu akaniinua akanivuta picha nyuma kabisa nilikuwa siwezi. Maana yake sasa hivi nikirudi tena nikakaa ndani tena nitaisha nazofika jumla kabisa. Maana yake hata magongo nitashindwa kushika.
Sasa hivi unatumia magongo?
Magongo yalinishinda kushika kwa sababu ya hii mikono.
Yaani mikono haina nguvu yoyote.
Haina nguvu yoyote. Yaani nimeishi kwa kulishwa tu. Haja ni kunyanyuliwa. Yaani mimi naona chochote, yani nasaidiwa, kila kitu nasaidiwa. Mama watoto yupo sasa, anaweza angeniambia, lakini haniwezi akiwa na wale watoto peke yake, sababu kwa huku matumizi nayoyapata ni mengi zaidi. Kuna kama hivyo hivyo niambia wanipe lishe nzuri, nyumbani hamna kitu, asingeweza. Bora juzi alikuja kuniangalia akasema, mimi ngoja nivumilie na watoto kwa sababu hata wewe hapa unachotaka wanakuhudumia, afadhali utulie huku huku. Na mimi niliona ni kweli, kwa sababu siwezi kubanana hapa, yameenda shambani, mimi nikitaka haja ni kunyanyuliwa vile vile. Kwa hiyo nitakaa ndani peke yangu. Ndio.
Na labda tuende mbele kidogo. Una lipi hasa la kuambia Watanzania wanaokuona kwamba nini wakusaidie?
Mimi kwa kweli nilikuwa naomba wanaoniona hivi wanatazama, nilikuwa naomba msaada kwao, kwa nilionayo, labda wakanichangia kwanza, wakawajulisha hata kama huyu mama yangu mdogo huyu, wakanichangia, akanisimamia, akanipeleka kwenye mahospitali mengine, wakaangalia tatizo. Alafu yani kama wema wanisaidie tena kitu kingine, kama huyu mtoto ndio mwaka unafika aende shuleni, wangesaidia hata wakanichangia, nikaangalia huyu mtoto kama anaweza kuendeleza masomo yake.
Baada ya kuwa nimemaliza kuzungumza na Hassan Shabani na ametuelezea ni yapi hasa yanamkumba, hususan baada ya kuwa kaka yake amepatwa janga la moto na yeye pia ni mgonjwa wa viungo vya mwili, hafanyi chochote, anabaki tu ametulia sehemu moja. Nimekutana na mama yake mdogo, naye pia ataenda kutuelezea hilo tatizo kwa Hassan Shabani lilianzia lini na hatua gani zilichukuliwa mpaka hivi sasa.
Naitwa Jamila Salumu, mkaaji wa Mrukoto.
Ndio.
Mimi mtoto huyu ana miaka mingi anaumwa. Alianzia kuugua huko kwao huko Rulenge, baadaye kwa msaada tukabidi tumlete huko. Ameugua kwa muda mrefu, ametumia dawa mwaka mzima, lakini baadaye alipata nafuu, baadaye akaparalaizi miguu na mikono. Mimi sina mengi sana, labda tunachokiomba ni msaada kwenu, tusaidie kwa sababu ana watoto wanasoma, hawana msaada. Mama yake juzi alikuja, mama yake na watoto tukamsaidia na ambavyo tunaweza. Sasa hivi na sisi tumekutana na hilo janga la moto, kwa kweli hatuna msaada zaidi. La muhimu ni kutusaidia tupate hela angalau tumpeleke kwenye mahospitali makubwa. Ya kwangu
Na ukiwa kama mzazi, hakuwahi kukwambia kwamba kuna ugonjwa mwingine labda ulimpitia tofauti na TB?
sisi tulishajitahidi tukampimisha, tukaangalia labda anaweza kuwa na ugonjwa huu wa kisasa, lakini tulikuta ni mzima. Kwa hiyo anashambuliwa na TB. Na TB imeshakuwa sugu kwake, dawa amemeza lakini hapati nafuu. Sijui ni sababu ni ipi. Mi jana muda wa kama saa sita kama na nusu hivi nilikuwa nimelala. Baadaye kijana wangu akanipigia simu akaniambia, jamani, nyumba ya mama Ziada imeungua. Basi nilitoka hapo nilikimbia kwenda kumwahi mgonjwa, nifikiri yeye yuko mbali. Nilipofika nikuta yule mfanyakazi anamvuta kumtoa nje. Basi nilipofika nikawauliza imekuwaje, akasema mimi huyu mtoto nimemtuma simu kwenye chumba changu. Aliporudi alinikabidhi simu, lakini hakuwa na chochote mkononi. Kaingia chumbani. Alivyoingia chumbani alirudi anamwambia mfanyakazi kuwa godoro limo linaungua. Mfanyakazi naye akadharau, akafikiri ni matani matani. Baadaye huyu mgonjwa akamwambia, jamani, njoo uone ni moto kweli. Akaingia, ndio yule dada akachukua maji akamwagia. Alivyoimwagia ile godoro moto uliruka, ndio ukashikwa nyumba.
Naam, kwa majirani pale labda haukusikia tetesi zozote, labda chanzo cha moto ni nini?
Hakuna anayejua chanzo cha moto. Tunahisi labda mtoto labda alikuwa na kiberiti. Tunahisi tu kwa sababu ni kitu ambacho tujaona mpaka sasa hivi. Mtoto tumejaribu kumweka pembeni kumuuliza, anasema mimi nimeona moto. Basi
Na tungeomba labda urudie kutaja namba pamoja na majina katika hiyo namba itakayokuwa ikipita msaada.
0767 12 10 32. Jina itakuja Jamila Angelo Lunaku Ndembea.
Asante. Lakini ulijaribu kuwaleta viongozi wa dini, labda mapadri, mashehe au wachungaji?
Kipindi bado yuko hapa, ilileta nani hawa tunaosali nao wa jumuiya wakamsalia. Hivyo mara nyingi nyingi kuna kipindi nawaleta wanamsalia hivyo hivyo, tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini na hali aliyofikia sasa hivi afadhali afadhali kuona tunamnyenyua. Hicho kipindi cha nyuma alikuwa hanyanyuki kabisa. Sisi msaada tulionao zaidi, Mungu angetuchangia angalau chochote na sisi tukawa na nguvu, angalau tuongezepo ka nguvu kidogo, tuone kama tunaweza kumpeleka mahospitali makubwa zaidi.
Asante. Nahisi Watanzania watakuwa wanaliona hili mpaka muda huu watakwenda kukusaidia.
Tashukuru sana, tashukuru sana wakinisaidia.
Asante. Ndugu mtazamaji wa Dar es Salaam Tanzanite TV, nahisi umejua mengi kutoka kwa Bwana Hassan pamoja na mama mdogo yake, na wanachoomba ni kitu kimoja tu, kwamba wanaomba msaada kwa ajili ya huyu bwana aweze kutibia, lakini pia ameomba msaada kwa mtoto wake ambaye amemaliza darasa la 7 kuweza kupelekwa shule. Ni Murukoto katika kata ya Rusumo wilayani Ngara mkoani Kagera. Mimi ni Ibrahim Mohamed, nikutakie siku njema na Mungu akubariki.